Ujumbe ambao Mungu amenipa kuzungumza na wewe unasema namna ambavyo unaweza ukabadilisha maisha yako. Namna ambavyo unaweza ukabadilisha maisha yako. Mwambie jirani yako namna ambavyo unaweza ukabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 15, nitaanza na mstari wa 11. Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa magando aliyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, sema alipozingatia moyoni mwake. Alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari ya mwana mpotevu, wengi mmekuwa mnaisoma, lakini leo Mungu amenipa kitu kipya cha kukwambia kwamba kuna namna unaweza ukabadilisha maisha yako. Huyu mtoto alimwambia baba yake, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Ukisoma hapa vizuri mstari wa 11, Biblia inasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Sasa mstari wa 12, yule mdogo akamwambia babaye. Anaposema yule mdogo, anataka uone kwamba yule mwenzake alikuwa ni mkubwa, afu huyu alikuwa ni mdogo. Kwa namna yote ile ni kwamba huyu mdogo alikuwa yuko kwenye umri kama ulionao wewe. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huyu alikuwa kwenye umri wa ujana. Amen. Ndio anasema huyu mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Sasa kile kipengele cha mbele sio watu wengi waga wanakiona. Anasema hivi, akawagawia vitu vyake. Wote mnaona hapo. Mstari wa 12 anasema akawagawia vitu vyake. Maana yake wote baba yake aliwagawia. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanajua kwamba aliyepewa mali ni yule mdogo. Sio kweli. Wote walipewa. Ndivyo Biblia inasema hapa. Amen. Sasa yule mdogo yeye alipopata zile mali aliondoka, lakini yule mkubwa alipopata zile mali alibaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya huyu mdogo au huyu kijana kupewa hizi mali na kuondoka, Biblia inasema alienda akaishi maisha ya uasherati, maisha ya kutapanya mali, na alipomaliza kutumia kila kitu alichokuwa amepewa na baba yake, Biblia inasema njaa ikaingia kwenye ile nchi aliyokuwepo. Alafu yeye naye akaingia kwenye shida. Alafu baada ya kuingia kwenye shida akatamani kujishibisha kwa maganda waliokuwa wanakula nguruwe. Sasa ambacho nataka uelewe ni kwamba huyu mdogo kuna kitu alikuwa amepewa na baba yake, kama ambavyo wewe kuna kitu Mungu amekupa. Amen. Kabla hujazaliwa kuna kitu tayari Mungu ameshaweka ndani yako. Ndio maana kuna watu wanazaliwa tayari Mungu amewapa uimbaji, mwingine amezaliwa Mungu amempa akili, mwingine anazaliwa Mungu amempa kibali kwenye uongozi, mwingine anazaliwa Mungu amempa kuimba, mwingine anazaliwa Mungu amempa utumishi. Sasa kuna umri unapofika mtu aga anasema ngoja niondoke, anatoka mikononi mwa Mungu alafu anaenda upande huu wa duniani. Tunaenda pamoja? Kwa sababu huyu mtoto alipokuwa amepewa zile mali hazina tofauti na kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto hakufanya kazi ili apewe hizi mali. Maana yake hizi mali alipewa kama zawadi, alipewa kama gift. Amen. Kama ambavyo pia na wewe kuna gift Mungu ameweka ndani yako. Sasa Mungu anapoweka gift ndani yako, kitu cha kwanza shetani atataka akutoe mikononi mwa Mungu, akupeleke kwenda kutumia ile gift ambayo Mungu amekupa kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu anaweza kuwa amekupa uwezo fulani ndani yako, labda wa kuimba, labda wa kiongozi, labda wa kuhubiri, lakini shetani atakachokifanya anakutoa kuishi kwenye mapenzi ya Mungu, lakini anakuambia tumia hiki kitu Mungu alichokupa. Ndio maana utakuta mtu ni kweli ni mwimbaji na anapenda kuimba, lakini hapendi kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Utakuta mtu kweli Mungu ameweka ana akili, akisimama labda akazungumza watu wanamkubali, akifanya kitu kinafanikiwa, akifanya biashara zinaenda vizuri, anafanikiwa, ana pesa, Mungu amempa hicho, ni kibali, ni karama kutoka kwa Mungu. Lakini sasa shetani anachokifanya, anamtoa kuishi kwenye mapenzi ya Mungu, anampeleka kwenda kutumia kile kitu pamoja na watu wasioamini. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ndio maana kuna watu walizaliwa kwenye familia za waliookoka, wamefundishwa kuimba kanisani, lakini sasa hivi wanaimba nyimbo za Bongo Flava. Mmewahi kuwasikia? Mmewahi kuwasikia? Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema hivi, huyu mtoto alipokwenda kule, baadaye akafika sehemu akaishi maisha ya shida, kwa sababu kule hawana kile kitu ambacho alipewa na baba yake. Kule hawana zile mali ambazo alizipata kutoka kwa baba yake, kama ambavyo ulimwengu hauna kitu cha kukupa wewe kukusaidia ambacho tayari Mungu ameshakupa. Mungu akiweka kitu ndani yako anakuachia wewe ukitumie vile unavyotaka. Sasa ukienda kukitumia nje na mapenzi ya Mungu, lazima baadaye utaingia kwenye shida. Lakini ukikitumia vile ambavyo Mungu anataka, utabaki nyumbani mwa Mungu, na ukikaa nyumbani mwa Mungu, ndivyo Daudi anasema, neno moja nimelitaka, nikae nyumbani mwa Bwana, niutazame uzuri wake na nipate kushangilia nyumbani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtoto mdogo, huyu kijana kama ulivyo wewe, akatoka nyumbani akaenda kutumia zile mali. Alikuwa hajui kwamba ili zile mali ziendelee kukaa na kuongezeka, anatakiwa akae na baba yake. Kama ambavyo wewe kitu ambacho Mungu amekupa, karama ya uimbaji Mungu aliyokupa, huduma Mungu aliyokupa, ili iendelee kukua na kuwasaidia watu wengi, lazima ukae na Mungu. Yaani kile kitu Mungu amekupa ni cha kwako, hawezi akakunyang'anya. Huyu mtoto alipopewa hizi mali, baba yake hakumwambia leta nizichukue. Alipoamua kuondoka, baba yake alimwacha. Alafu huyu mtoto huyu mwingine mkubwa alipobaki nyumbani, baba yake naye akamwacha. Sasa angalia, yule mtoto alipoenda akaishi maisha ya shida. Alipoishi maisha ya shida, Biblia inasema akazingatia moyoni mwake. Mstari wa 17 ndivyo anasema. Ukisoma kwenye English, ukisoma kwenye King James anasema when he came into his mind. Amen. Manake alipokuja kwenye ufahamu sasa, alipokaa akajifikiria yeye mwenyewe akasema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, alafu mimi ninaishi maisha haya. Maana yake alifika sehemu akasema, kwa nini naishi maisha haya na wakati nyumbani kwa baba yangu kuna watu wamekaa, ni watumishi, ni wafanyakazi, na wanakula na wanasaza, alafu mimi nataka kufa kwa njaa. Akasema nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa mbele yako na mbele za mbingu. Alafu Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anarudi kwa baba yake, baba yake alimuona kutokea mbali. Sasa hapo nataka uelewe kitu fulani, sio baba yake aliyemfuata. Amen. Lakini yeye ndo aliamua kurudi nyumbani, akakaa akatafakari, akasema kuna namna ninaweza nikaamua kubadilisha maisha yangu. Amen. Akasema kweli leo niko kwenye maisha ya shida, kweli kuna kitu babangu alinipa nikakitumia vibaya, lakini pamoja na hayo kuna namna ninaweza nikabadilisha maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusubiri kwamba kuna mtu atakuja kumsaidia, hakusubiri labda kuna mtu atatoka wapi au atatoka wapi atatoka wapi au kuna rafiki. Hakuwepo. Yule aliyekuwa amemsaidia alimpeleka kwenda kula na nguruwe. Kwa hiyo Biblia inasema hakuna mtu aliyemwonea huruma wala hakuna mtu aliyempa kitu. Lakini alipokaa akatafakari yeye mwenyewe akasema, ni watumishi wangapi ambao hata sio watoto wa baba yangu lakini wanakula na wanasaza, kwa nini mimi nife kwa njaa? Akasema nitarudi kwa baba yangu. Akasema nitarudi, lazima nirudi kwa baba yangu. Maanake akaamua kubadilisha maisha yake. Kama ambavyo wewe leo uliyeko mahali hapa, haijalishi kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako umekitumia vibaya kwa namna gani, unaweza ukasema nitarudi kwa baba yangu. Ukasema siku ya leo mimi ninarudi, Mungu nakuja mbele zako. Na Biblia inasema ya kwamba baba yake alipomuona alimuonea huruma. Baba yake alipomuona kwanza kumwambia kwamba ulinikosea hiki, ulikula pesa zangu, ulifanya hivi, umeenda umefanya Uasherati huko. Baba yake alipomuona alimuonea huruma. Kama ambavyo Mungu akikutazama umerudi kwake, Mungu akikutazama umekuja kwenye ibada, kitu cha kwanza anakuonea huruma. Haangalii umefanya makosa mangapi kuanzia asubuhi mpaka jioni, haangalii kuanzia mwaka jana, mwaka 2016, 17, 18 umefanya vitu vingapi vinavyomkosea. Haangalii hicho. Anachoangalia, anaangalia kwanza wewe ndani ya moyo wako umesema ninaamua kurudi kwa baba yangu, kwa sababu huu ulimwengu hauwezi ukanisaidia, hawa marafiki nilio nao hawezi wakanisaidia, shetani hawezi akanisaidia, lakini yupo Mungu aliye hai aliyeziumba mbingu na nchi ambaye anaweza akanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yupo Mungu ambaye anaweza kukusaidia. Sasa ukitaka kubadilisha maisha yako, kaa wewe mwenyewe ufanye maamuzi. Mwambie Mungu, haya maisha nimeishi, nimeona ni mabaya. Kama ni dhambi nimefanya, nimeona ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tukisimama sisi watumishi wa Mungu tukawaambia watu msitende dhambi, watu wengine wanaweza kusema, jamani, mbona siku hizi wanahubiri injili hii, wanahubiri injili hii, kwa nini tu wasitupe uhuru? Lakini mimi nakwambia huyu mwana mpotevu babake alimpa uhuru, akamwambia okay, mwanangu, wewe unataka kwenda huko, umeniomba niwape mali, unataka sehemu yako, okay, chukua mali zako hizi hapa. Babake akamwacha akaenda. Alipoenda kuna shida alikutana nazo. Alipokutana na zile shida akajiuliza, akasema ni watumishi wangapi nyumbani wanakula na kusaza. Kuna wakati unaingia kwenye maisha unaanza kuona unafeli. Kuna wakati unakuwa unakaa huko, kuna marafiki umekutana nao mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, lakini unaanza kuona ndivyo ambavyo unazidi kufeli, ndivyo ambavyo kuna magonjwa yanazidi kusumbua. Unataka ufike sehemu useme nataka kubadilisha maisha yangu, kwa sababu sio Yesu tena hapo anayehusika, ni wewe mwenyewe kumfuata Yesu, kwa sababu anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua kurudi kwa Yesu hata kufukuza. Ukisema Yesu nimerudi, ni kweli nilikosea mwaka jana, mwaka juzi, lakini nimeamua kurudi, hata kufukuza. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwake kuna rehema, kwake kuna msamaha. Anasema kama akihesabu maovu yetu hakuna atakayesimama, lakini mbele zake kuna rehema na neema. Biblia inasema katika Waebrania 4:16, ukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri tuweze kupata rehema na neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Maana yake unaporudi kwa Mungu haurudi ili akuhukumu, hapana. Hauendi kwenye kiti cha hukumu, unakimbia kwenye kiti cha neema, kwa sababu umekaa umetafakari, umesema ni kweli nimekosea, Mungu ni sawa, hili nimefanya ni sawa, nitarudi kumwambia Mungu, Mungu nilikosea hapa na hapa na hapa. Na ukisharudi mbele za Mungu, haijalishi ni watu wangapi walikuwa wanataka uangamie, hautaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi ni watu wangapi wanataka uishi maisha ya shida, hautaishi maisha ya shida, kwa sababu tayari umerudi kwa Mungu. Na Ayubu anasema ninajua kwamba mtetezi wa kwangu bado yuko hai, na kama mtetezi wako bado yuko hai, hata kama ulikosea ataendelea kukutetea, kwa sababu anajua wewe ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaenda pamoja. Rudi kwa Mungu, ubadilishe maisha yako. Amen. Huyu mtoto, huyu mwana mpotevu, hata alipokuwa anafanya uasherati bado alikuwa anajulikana kwamba ni mtoto wa fulani. Mnanielewa? Wewe uliokoka ukienda kwenye dhambi bado itaendelea kujulikana kwamba wewe ni mlokole. Amen. Ukienda kufanya uzinzi, ukisema uongo, ukiiba, watu watasema mlokole ameiba. Sijui mnanielewa? Kwa sababu gani? Wewe bado ni mtoto wa Mungu. Ufanye dhambi usifanye dhambi, ukifeli watu watasema na mlokole amefanya nini? Amefeli. Ukikutana na changamoto yote ile haitakubadilisha kuwa mtoto wa Mungu. Lakini sasa kwa nini uendelee kuwa kwenye shida na wakati bado wewe ni mtoto wa Mungu? Yule mwana mpotevu ndicho alichokizungumza. Alisema kwa nini nikae kwenye shida na wakati mimi bado baba yangu yupo na mimi bado ni mtoto wake? Kweli nimekosea, lakini sijahama kwenye nafasi ya kuwa mtoto wake. Akasema basi nitamwambia baba nifanye kama mtumishi. Lakini alipofika nyumbani baba yake alimwambia uwezo ukawa mtumishi wangu, wewe unaendelea kuwa mtoto kwa sababu wewe bado ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ukifanya kosa, kosa halikubadilishi kuwa mtoto wa Mungu. Ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, hiyo haikubadilishi kuwa mtoto wa Mungu. Unaendelea kuwa mtoto wa Mungu kwa sababu tayari ameshakuingiza kwenye zizi lake, tayari ameshakuingiza kwenye hesabu yake. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, maana yake unaendelea kuwa mwana wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi kwamba tusifanye jina la Bwana likatukanwa mbele ya watu wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unachotakiwa lazima ujue kwamba naweza nikabadilisha maisha yangu. Lazima ufike sehemu ukae uangalie, kwa nini naishi hivi?
Kwa nini nafeli kiasi hiki? Nitarudi kwa Mungu. Kwa nini nasumbuliwa na ugonjwa huu? Nitarudi kwa Mungu. Kwa nini nasumbuliwa na tabia hii? Yaani unajua wewe mwenyewe ndio una maamuzi ya kubadilisha maisha yako, kwa sababu kuna vitu unaweza ukawa unavifanya wewe mwenyewe kwa siri, hakuna anayejua. Kuna maisha ambayo umewahi kuyaishi miaka miwili mitatu iliyopita, hakuna aliyejua, na hakuna hata mtu mmoja ambaye umewahi kumwambia. Hiyo imekuwa ni siri yako wewe mwenyewe. Lakini ukitaka uweze kuokolewa kutoka hapo, sio rafiki yako atakayekwambia, sio jirani yako atakayekusaidia, sio mwenyekiti ambaye atakuja akwambie. Ni wewe mwenyewe ukae na kuzingatia moyoni mwako na kusema ni watu wangapi wamo kanisani wanamsifu Mungu na wamebarikiwa, ni watu wangapi wamo kanisani wanamsifu Mungu na Mungu amewabariki na Mungu amewapa akili na Mungu amewapa neema, ni watu wangapi wanaishi maisha ya utakatifu na bado wana afya njema. Kwa nini mimi niishi maisha haya halafu bado nazidi kudidimia na bado unazidi kurudi chini na bado nazidi kukandamizwa na magonjwa, bado nazidi kusumbuliwa na ndoto mbaya, nasumbuliwa na mapepo? Kila kitu kimekuwa cha kwangu ambacho shetani ameona kufanya, ameamua kufanya. Wewe moyoni mwako useme ninarudi kwa Mungu ambaye aliyeniumba, kwa sababu yeye ni baba wa mianga, kilicho chema kinatoka kwake, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka wala kubadilika badilika. Yeye akisema ndio, hakuna aweza kusema hapana. Yeye akisema nimekusamehe, hakuna mtu mwingine wa kuweka hiyo dhambi na hayo makosa juu yako. Siku ya leo Mungu anasema na wewe kwamba uamue kubadilisha maisha yako, kwa sababu maisha ambayo umeishi tayari inatosha. Mungu anataka umrejee yeye, kwa sababu ukimrejea yeye, Biblia inasema kwenye Yakobo kwamba tukimkaribia Mungu naye anatukaribia sisi, tukisogea mbele zake naye anasogea mbele zetu, halafu tukimpinga shetani, shetani anatukimbia. Hayo maisha ambayo umeyaishi, siku ya leo lazima uamue kusema kwamba sitaki tena kuishi haya maisha, ninaamua kumfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Mungu makofi na vigelegele. Shandarabakoria sikiria mashandarabasika shakarabakoria masandarabashaka rikorokosima likarabakosindarabashakorobokosi riamandarabasiriko liko rikarabakosindarabashakarabakosi mandorobokosi rimanda. Mungu anataka abadilishe maisha yako. Mandorobokosiri mashandarabasike likorokasandaraboshaka mandorobokosi. Mungu bado anakupenda. Mungu bado anakuonea huruma. Ukimrudia Mungu kwa moyo wako wote, hata kukataa, hata kufukuza. Hayo maisha unayoishi sio kwamba Mungu anayafurahia. Usifikiri kwamba Mungu hataki kukuokoa, lakini anaona bado haujarudi. Akikuokoa utasema shetani ndo amekusaidia. Akikubariki na wakati bado unatenda dhambi, utajua kwamba ili nibarikiwe natakiwa nitende dhambi. Kwa Mungu anakaa kimya, ananyamaza. Ni kweli anasikia maumivu kwa sababu yeye ni mtoto wake. Hataki uishi maisha unayoishi. Hataki familia yenu ikae kwenye maisha ambayo imekaa. Anakutaka wewe uamue kurudi. Anakutaka wewe uzingatie moyoni mwako, kwa sababu ndani yako Mungu amekupa nguvu ya kubadilisha maisha yako. Una uwezo wa kufanya maisha yako yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe.